Nation Peter Dube atakuwa mfungaji bora wa msimu, amesema hivyo, lakini ndo nilikuwa na lini?
Ana hoja. Asikilizwe. Ngoja.
Zaka za kazi.
Naam.
Hongera kwa ushindi bwana.
Asante sana.
Pasi na shaka malengo yenu sasa yanakwenda kama vile ambavyo mmeyapangilia.
Malengo huwezi kuyapima kwa mechi moja. Mechi moja haithibitishi kwamba malengo yanakwenda sahihi au haendi sahihi. Kwa sababu hizi mechi moja moja zipo ambazo tulipoteza huko nyuma, tumetoa sare na bado hatukukata tamaa kwa malengo yetu yameyumba. Kwa hiyo tukishinda hatuwezi kusema malengo yetu sana yanakwenda sawa, kwa sababu tulipokuwa hatujashinda tuliamini kwamba bado hatujapotea njia. So ni kwamba tuko mule mule, lakini sio kwa matumaini ya kwamba sasa tumeshamaliza kazi. Hapana, bado kazi ndefu sana na tunaendelea kujiimarisha.
Lakini sio mbaya, pasi na shaka ushindi wa juzi umeongezea furaha, manake naona unatamba sana Zaka.
Hapana, mimi natamba kila siku tu, sema nyinyi huwa mnifuatilie, lakini ushindi wa juzi ni mmoja tu katika ushindi midogo midogo ambao tumeipata msimu huu, kwa sababu kuna mechi nyingine tumeshinda goli 4, goli ngapi, ushindi mkubwa kabisa.
Nchi.
Kushinda goli moja ni dogo tu, ambao kama ushindi mwingine, kama ambao tuliwafunga Coastal Union, kama ambapo tuliwafunga Namungo, goli moja hilo inatosha. Unashangilia kwa sababu ni lako, hata kama moja ni lako, utafanyaje? Huwezi kuacha ushindi wako na ukaanza kushangilia ushindi wa watu wengine kwa sababu umepata mengi kuliko wewe. Hilo moja tunashukuru na tunaendelea kujiimarisha.
Lakini inategemea umecheza na timu gani Zaka. Zote ni timu za ligi kuu, lakini kuna uzani.
Uzani sio kwenye media. Uzani, unajua uzani haupo kwenye timu zenyewe. Uzani sana sana upo kwenye media, ndio wao wana uzani. Sisi huwa hatuweki uzani sana kwamba eti timu hii ukiifunga unapata pointi nyingi, hii ukifanya, hapana.
Sasa.
Unacheza tu. Kwa mfano timu kama Yanga, ukiifunga ni faida. Faida yake ni kwamba kwa sababu sisi na Yanga tunashindania ubingwa. Yaani hasa tupo kwenye ubingwa.
Yeah, sahihi.
Kwa hiyo ukimfunga maana yake umemchelewesha huyu. Na kama mechi yetu ile angeshinda maana yake angekuwa na pointi 27 sasa hivi. Kwa hiyo angekuwa njia yake ya ubingwa ingekuwa inakuwa rahisi zaidi na mapema zaidi. Hilo labda, lakini zaidi ya hapo hakuna kingine cha kufurahia sana.
Manake ushindi wenu umepeleka furaha sehemu nyingi sana.
Ndio raha ya ushindi. Ushindi unatakiwa upeleke furaha. Yaani ukishinda wanapata furaha wengi, na wananuna wapo ambao hawafurahii ushinde, lakini wasiofurahia sana unaachana nao kwa sababu ni watu ambao hawafurahii vitu vizuri.
Sasa Zaka, juzi swali langu ambalo nilikuuliza juu ya kocha Rachid Taoussi ukabainisha kwamba baada ya gemu utanijibu kwamba tunaona ndani ya uwanja timu inavyo perform, lakini nje ya uwanja pia ni kocha wa namna gani kwa namna ambavyo anakwenda na vijana wake.
Wanaofurahia vitu vizuri endelea nao. Rachid Taoussi kwa umri wake ni baba na ni babu kwa wachezaji wengine, ni babu yao kabisa.
Ndio.
So anacheza na anakaa na wachezaji wake kama mzazi, akiwa na uzoefu mkubwa sana wa kufundisha timu ya taifa ya Morocco, anafundisha mara mbili, kufundisha Wydad Casablanca, Raja Casablanca, unajua ni timu kubwa sana Afrika.
Kabisa.
Kwa hiyo ana experience kubwa, na kitu ambacho watu wengi hawajui ni kwamba wakati Rachid Taoussi ni kocha mkuu wa Wydad Casablanca, baadaye akaenda kuwa technical director. Gamondi alikuwa fitness coach wake.
Oh.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kocha wa namna gani huyo. Kocha mkubwa sana, kocha ambaye kafanya hizi kazi muda mrefu sana, ni kocha mkubwa sana mambo ya uwanjani, ni profesa wa chuo kikuu Rabat. Hicho kitu kile watu hawajui. Yaani ukiacha kwamba yeye ni mwalimu wa mpira, lakini ni lecturer wa chuo kikuu cha Rabat. Unafahamu? So ni mtu wa tofauti sana. Yaani ni profesa kweli. Sio profesa wa kupeana peana kama maprofesa wengine tulionao. Kuna profesa tu wa kupeana peana. Ni profesa kabisa na ni lecturer wa chuo kikuu Rabat.
Profesa gani? Profesa gani?
Bana Jemedari Saidi anakuambia profesa gani?
Lete. Zaka.
Naam.
Kama profesa gani huwa kupeana peana anaitwaje?
Nimelala hapo mtu maji marefu.
Profesa Maji Marefu eh? Yule alikuwa anatoka Tanga, sio?
Korogwe huko.
Naam, umepata kabisa, uko sahihi.
Yule ndo yule Steven Ngonyani jina
Aha.
Yeah.
lake halisi au si?
Nafikiri ni almarhum, sio?
Naam.
Nafikiri ni marehemu sasa eh?
Ndio.
Ya, ni kweli alikuwa mbunge nadhani marehemu.
Yeah.
Ah, kwa hiyo wale ndo wanapeana peana wale Profesa Maji Marefu, si ndio?
Yani maprofesa, yani kuna ninachomaanisha ni kwamba kuna maprofesa tunawapa sisi mtaani kwamba huyu kama Profesa J, kwa tusende mbali kama Profesa J.
Mm. Mm.
Sio profesa wa kwamba alipata labda alikuwa na credentials za chuo kikuu za kufanyia utafiti, kwamba amefanya utafiti fulani mpaka amekuwa profesa, lakini tumempa sisi mtaani kwamba kwa mambo aliyoyafanya yanalingana na utafiti ambao labda alifanya mtu wa chuo kikuu fulani fulani.
Mm. Mm. Vipi kuhusu Profesa Nabi?
Huyo sifahamu ni profesa yeye naye ni profesa namna gani? Wa heshima, yani heshima aliyopewa mtaani, heshima kapewa na chuo kikuu, au profesa wa utafiti?
Heshima amepewa kutokana na shughuli aliyofanya kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Profesa Unbeaten.
Ndio. Yaani hiyo heshima, kuna heshima unapewa mtaani na kuna heshima unapewa na chuo kikuu.
Mm. Mm.
Yaani kuna chuo kikuu kinakupa profesa wa heshima, unapewa na chuo kikuu, na kuna profesa unapewa na chuo kikuu cha mtaani.
Mm. Ndio.
Sasa Nabi alipewa na chuo kikuu gani?
Aha. Cha mtaani. Kwa hiyo Tausi yeye ni profesa wa chuo kikuu kabisa.
Wa utafiti kabisa, alisema na ni lecturer,
Aha. Ah, okay.
Labda Zaka, mimi nina swali moja kwako.
Naam kabisa.
Malengo ambayo club na inawezekana labda hili ni swali ambalo mmeshaulizwa, inawezekana mimi najirudia, lakini nyinyi kama taasisi malengo mliompa Rachid Taoussi angalau kwa msimu huu ni yapi?
Rashid Taoussi amekuja kwenye malengo yaliyokuwepo. Hakupewa ya kwake kwamba wewe sasa umekuja sasa hivi inabidi ufanye hiki. Tulikuwa na malengo yetu hata kabla ya ujio wake yeye, kwamba sisi tunataka tufanye hiki. Na wakati ana apply kazi katika alipoleta proposal yake yeye, fanya presentation yake yeye, na sisi tukampa tunataka kuachieve hiki, hebu tuonyeshe una achieve vipi. Akatuonyesha na huyu tunaweza tukaenda naye. Malengo yetu ni kwamba tupige hatua kubwa kuliko tuliopata msimu uliopita. Tafsiri yake ni kwamba tunaotaka ubingwa kwa tafsiri ifuatayo. Sisi timu yetu tangu ligi inaanza kuwa na timu 16 kama zilizopo sasa, hii timu za sasa, ligi ya sasa timu 16. Tumekuwa tukiongeza alama 10 kila msimu. Tulianzia msimu wa 21-22 ambao tulimaliza na alama 49. Msimu uliofuata tukamaliza na alama 59. Msimu uliopita alama 69. Sasa msimu huu tumalize na 79, kwa maana 10 10 10 10 10. Sasa hizi 79 ndo ambazo sisi zinasema zinatufanya tutake ubingwa, kwa sababu katika kipindi chote miaka yote hii ambayo ligi na timu 16, bingwa wa nchi hii amekuwa akipatikana kuanzia pointi 71, yaani 70 plus bingwa anakuwa ameshapatikana, ikiwemo msimu uliopita. Msimu uliopita bingwa alipatikana akiwa na pointi 71. Achilia mbali kwamba alimaliza ligi na pointi 80 na ngapi, huko kumaliza ligi ni jambo lingine, lakini siku anakuwa bingwa kwamba leo sasa ashashinda ubingwa ilikuwa ni pointi 71. Kwa hiyo tukiwa na 79 maana yake tuko kwenye margin ya ubingwa pale. Ndio hicho ambacho malengo tuliompa. So hata kama ubingwa hatutuletea, basi tumalize na alama 10 zaidi ya za msimu uliopita. Ndio ambacho malengo namba 1 ambayo yalikuwa hayo, kwamba tupate kikubwa kuliko cha msimu uliopita kwenye ligi.
Naam. Sawa sawa. Zaka za kazi,
Ligi imetosha, okay.
Zaka za kazi kamwe anakusalimia bana.
Okay, hajambo.
Yuko salama?
Kwamba yuko studio au?
Hayupo studio. Yupo nyumbani.
Okay. Sawa sawa. Amekutuma?
Amenituma.
Sawa. Mwambie na mimi nashukuru sana. Na yani nimepokea salamu.
Umezipokea salamu?
Kusalimiana ni ungwana, na mtu kutumia salamu unapokea, mwambie na mimi namsalimia pia.
Haya, asante sana Zaka bana.
Naam.
Haya.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.